Right there. And then some string. And then booyah, you got a moon. Yeah. Maybe I'll put a tutorial. I let go for a second and my moon dropped.
Okay. So, nimemaliza.
Okay, we got the moon back.
Moon balloon.
Moon balloon. Maybe I had to pop the balloon carefully so it is not gonna break. It took me so hard. One day, mommy. One day. I love it.
Leta niguse nisikie gisi.
Mimi nita make ingine ya strawberry.
Ni pump. No, no pump.
This one. It's just made out of toilet paper and it's nice. Nita kama moon in my room. When it's nighttime and I wake up, ha ha, my moon. I should make a sun too. A sun, moon, sun.
Okay. Nimemaliza kazi ya kufanya usafi ndani ya nyumba yangu, panguza panguza mavumbi kuvitu. Toka last week tulikuwa na sikukuu ya Eid al-Fitr, na tena ilikuwa ni birthday ya Sada kama jinsi mnavyojua, binti yangu. Nilikuwa hoi, sikupata nguvu ya kufanya hata kitu kimoja. Watoto walichezea nyumba nzima, nyumba nzima walichezea nyumba. Nyumba ilikuwa imechafuka, unajua kurukaruka, mavumbi.
Okay, leo ni siku nyingine ndio nimepata muda tena wa
Kufanya video yangu ingine ndogo. Toka siku ya Idi tulikuwa na wageni, watoto walicheza nyumba nzima, sikupata muda wa kufanya usafi. Na kama uko na watoto wageni, kwanza tunafurahi, mtu kupata wageni nyumbani ni raha ya. Na pili tena nimesema nishike video ingine ndogo. Tokea hiyo siku ya Idi nilikuwa sijapata muda wa kushika video ingine kushare na wapenzi wangu jinsi Idi ilikuwa. Kwa kweli Idi ilikuwa nzuri sana, mashallah, alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tulisherekea, tumekula, tumekunywa, tumefanya kinacho stahili kuwa, tumekata keki, tumeimba happy birthday na siku ikakuwa imeisha hivyo, tukafurahi sote ya. Lakini nilikuwa sijapata muda mzuri wa kutulia juu baada ya hapo nilipita naumwa mchoko, unajua mchoko wa kupanda shuka panda shuka, nilipita naumwa. Yes, Sikupata muda wa kufanya usafi mnyumba. Leo ndio nimepata muda, nimesema acha nisafishe safishe, nipanguze panguze vitu, unajua vumbi. Nyumba kulikuwa zaidi ya watu 20 na watu walikuwa wengi. Yeah, tulikuwa zaidi ya 20 kwa kweli. Kama kwa hizo video ya baadaye naweza mtakuwa mliona, tulikuwa watu wengi kabisa. Yeah, watoto sasa walichezea mahali yote, vumbi hiyo kurukaruka watoto. Sasa leo ndio nimepata muda wa kufanya usafi. Haya, na kuwashukuru watu wangu wote niliowaalika, lakini sherehe ilikuwa yetu sote kwa pamoja ya Eid Mubaraka. Japokuwa niliingiza ya mwanangu ndani, lakini ni sherehe yetu kwa pamoja. Na washukuru wote waliochangia kuleta chakula, kwa sababu tulikula kwa pamoja. Mimi singeweza kupiga chakula chote ambacho kilikuwa hapa, singeweza. Eti ni hiyo usubuhi niende nisali Idi kisha nirudi nije nianze andaa chakula, singeweza kuandaa hicho chakula chote. Nilipiga changu cha sawa na uwezo wangu, na namshukuru bi mdogo wangu alikuja akanisaidia, Mama Aiden. Toka usubuhi tulitoka kuswali, alikuja hapa nyumbani akanisaidia kupika. Ya, namshukuru rafiki yangu Mama Orake, naye alikuja, naye alifika muda wa saa 6 hivi, ya masaa 6 hivi, naye alikuja akanisaidia kupika, namshukuru. Bila kumsahau Mama Aimani, nakushukuru sana. Unanifanyiziaga ma surprise ambayo sikuwa nategemea kwa kweli. Mama Imani, nakushukuru wewe na familia yako yote. Mungu awabariki, azidi kuwapa moyo wa upendo, azidi kuwapa moyo wa imani. Kwa kweli mna mapenzi. Mtu kama hawazoei anaona kweli hao watu kweli nitaweza kuishi na hao watu, lakini kumbe ukisogelea mtu unamuona jinsi alivyo. Nakushukuru sana Mama Imani kwa sababu ulikuja mapema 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 mno kwa kweli, ulikuja mapema ya. Unaona mtu umetoka nyumbani kwako jamani, tena na umeleta chakula ulikuwa umeshaandaa, na tena umefika hapa ukatusaidia kupiga. Mi mwenyewe nilikuwa surprise kukuona kwa hiyo mida kwa kweli, ndugu yangu. Sina mengi ya kukusema, ningependa tu kukwambia asante sana, asante, asante, na tuzidi kuwa pamoja hivyo. Japokuwa tulifanyia nyumbani kwangu hiyo sikukuu, lakini hatukukuwa na choice. Kawaida tunakuwaga tunakodi ukumbi ama park, lakini ilikuja kuwa ngumu kidogo kwa sababu ilikuwa imeshakuwa nyuma ya mtu mwingine. Naweza penda nikumshukuru ni Dajoha, Mama Sabrina, naye anasema asante sana kwa kujitolea, na wewe ulikuja ukanisaidia kupika, ulikuja umenisaidia kupika, na ume tena na wewe ulikuja na chakula chako kutoka nyumbani kama kawaida yetu jinsi tunafanya. Ya wale ndio ambao walikuja wakanisaidia kupika, walinisaidia na walikuja wameshapika chakula chao cha nyumbani kwao. Nawashukuru sana. Watu wengine sio hao tu, wale walikuja wakanisaidia, lakini wengine walikuwa wako na familia zao nyumbani. Ya, unakutana mtu yuko na watoto, uandae watoto, upike chakula, wewe peke ujiandae, uko na mme, ikakuwa uzito, ukakuwa ka uzito kadogo. Sio wote ndio wenyewe wanaweza kuja kusaidia. Naweza nikasema ni mama Manju Shamila, na wewe nakushukuru sana, nakushukuru kwa kweli, na wewe ulini surprise. Sikuwa najua kama utakuja kwa sababu nilisema ndani ya group, lakini watu wote walikuwa kimya, Watu wote walikuwa kimya, hakuna ambaye aliyezungumza kitu kusema nitakuja ama sintokuja. Tofauti ya mtu huyu mmoja tu ambaye alisema kama ya kulisemekana watu wangapi? Mama Rama alipokea ujumbe akasema asante kwa mwaliko. Mke wa Haji dada yangu huko naye alipokea ujumbe akasema asante kwa mwaliko, akasema atakuja, lakini baadaye akanaambia kama hatakuja kwa sababu kuna mahali walikuwa wamesha plani wataenda. Nimemuelewa. Saa ingine alikuwa amesahau, naye akakubalia tu mwaliko kwa kusahau mambo mengi. Marekani mambo mengi yako kichwani. Yeah. Mtu mwingine napenda kumshukuru mama yangu, Mama Nana, Mama Abu, Mama Adamu. Nakushukuru sana mama yangu kwa kuwa kwa wote nimewashukuru, lakini wewe ndio mtu mzima unaowashinda umri wote, na ulikuwa mgonjwa na ukasema nitakuja. Kwa kweli wewe mama, wewe sijui nitakukadiria pepo gani. Umekuwa mgonjwa na umekuja hapa, hali yako kwa kweli mama, ulikuwa unaonekana uko mgonjwa, umebanwa, lakini ukasema afadhali kidogo, na umetuandalia chakula. Tumesema asante mama yangu, asante, asante sana kwa umoja wetu.
Sana mamangu kwa mapenzi uliokuwa nayo. Nakushukuru sana mama yangu kwa kujitolea na kukuja. Ile yote inaonesha ni mapenzi, ni mapenzi ya mama na watoto wake, ni mapenzi ya mtu tena na dini yake. Nakushukuru sana mama yangu. Ya, nakushukuru kwa kweli tena sana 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 zaidi. Ya, sijui watu wengine gani naweza nikawashukuru, ila wengine wote, ndugu jamaa na marafiki wote mliofika hapa, na nyinyi nawashukuru kwa kutoa muda wenu na kuja kujumuika na sisi ndani ya sikukuu yetu ya Idil Mubaraka. Na tena ilikuwa ni sikukuu ya binti yenu ya kuzaliwa Sada, hata kama ilikuwa imesha pasi, ndio siku alikata keki. Tunawashukuru. Na tena bila kumsahau anko yake na Sada, Papa Oracle, asante sana kwa sababu bila wewe ni kama baada ingelikuwa haijulikani, ingelikuwa tu ni Idi Mbaraka, lakini wewe ulijitolea ukasema, mtoto wa dada yangu, mtoto wa mjo wa nani, mtoto wa mtoto wa dada yangu, lazima nikununulie keki jinsi hatukuikata kwa hiyo tarehe yako ya kuzaliwa. Naambie chagua aina gani ya keki unataka nikuodee, afu tutakata siku mtafungua mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasema sana asante sana Papa Oracle kwa upendo ulionionyesha kwa mtoto wetu, na kushukuru sana, na Mungu akubariki na tuzidi kuendelea na upendo kama huyo huyo. Ya ndugu jamaa na marafiki wengi walikuja, wengi walimletea Sada magifti. Tunasema asante sana kwa gifti mlioleta, na kuna wengine ya gifti zilikuja, japokuwa kuna zingine unakutana mtu unaweza ukamletea mtoto hichi kitu. Kuna watu walikuja na gifti mpaka na marisiti ndani, anasema hichi kitu tulimnunulia mtoto, kama akikumwenea unaweza ukarudisha. Ya kuna manguo tumerudisha ya, lakini kwa bahati mbaya Wakatukatalia, wakatuambia pesa zinarudia kwenye kadi. Sasa inabidi tuende tena tu swap kadi ili tuchukue saizi ya hiyo vitu, ya hizo nguo ama za hizi kitu chenye tunataka. Sasa sisi hatukuwa na kadi yoyote kwa sababu kadi imerudi, pesa imerudia kwa huyo mtu ambaye aliyetoa zawadi. Sasa ni yeye peke sasa akikumbuka anaturudishia, anaweza akatutumia hizo, kumtumia Sada kwa simu yangu kwa njia ya Cash App ama kwa namba ya baba yake ya Cash App. Tunaweza kuwa Sada atapata gift yake, na gift zingine zilipatikana ziko, kuna ambao walitoa pesa, kuna ambao walitoa vitu tu vingi, siwezi nikataja. Tunawashukuru nyote mliofika, na wale hawakuleta gifti tunawashukuru kwa sababu umoja ni nguvu, umoja ni nguvu kabisa. Tunashukuru na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie Ramadhani ya inayokuja, kwa sababu funga ya Ramadhani ya nani, swaumu inayokuja, Idi kubwa ni siku moja tu. Tuwe kwa pamoja na tuiandae kabla ya mwezi, kama Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Kama ni ukumbi tukodi, kama ni paki twende mahali tu watu watajisikia. Tuko na mapaki nyingi tu, pako Madeko paki, pako hizi paki za hapa nani hapa nani, paki tu ziko nyingi, hata siwezi taja majina ya haya. Ni hayo tu, nilikuwa napenda kuwashukuru na nawatakia siku njema yenye afya na baraka. Nawaza nitakuwa nimemalizia hapo, sina kingine cha kuwaambia kuhusu sikukuu. Labda tu ningependa mshukuru kipenzi wangu tena, kipenzi wangu anayenipenda, anayenijali, anayenipendelea hii channel yangu iendelee, ya mapishi, ya usafi, ya kupatiana tu mahabari twa mjini, twa tumaeria. Kaniletea zawadi tena nyingine. Zawadi hii nimetaka ni share tuione kwa pamoja, nifungue. Zawadi yetu ni big light. Hii tu nimepata big light, sijapata small light. Niko na small light wa kukamatisha kwenye makamera hivi. Now nimepata big light. Let me open. Yay! Nimepata big light. This one is big. Zingine niko nazo ni tudogo tudogo kiasi. Ngoja tujaribu kuwasha kama kuna mata, kama ina charge. Wow, nimepata big light. Kama unashika video inakusogelea, mtu unaonekana vizuri. Kama uko unapika unashika video na geuza nani, inaanga. Na naona sio hiyo hiyo tu, naona hii sijui kama ni nani, hii ni kama vioo yake, wakati ukipenda kuchenji rangi ya nani siwe nyeupe tu, kama gisi hii ni nyeupe. Wow, let me see, nitachenji aje, tuone, tujaribu. Okay, I don't know, sijui ku open, itabidi nijifunze. Wow, ni hivi nakaingizia hapa hapa, tutie hii red. Okay, tuwashe. Oh, inakuwa red.
Huko inaonekana white, lakini ukitizama hapa ni red na kwa red tunatoa, natoa hii red, huko blue tunatia blue. Wow, inafifiza tena blue color, blue blue. Ona hapa, ya hapa ndio inaonekana vizuri kwa ukuta. Blue, this is blue. Ngoja nitie na hii red afu tuigeuzie kwa ukuta. This is red. Yay! Thank you so much. And then we have yellow. This is yellow. Yes! Yellow nayo. After yellow, tuko na hii color, carrot, carrot color. Yay! Yani color zote mtu ukitaka uonekane nayo, unaona inapendeza, inapendeza. Nashukuru sana kwa zawadi, nashukuru sana. Mimi napendaga blue, ngoja tuone. Yes, napenda blue. Oh. Blue kakala kazuri. Nashukuru sana kwa zawadi umenipatia. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Palipotoka hii parudi kingine. Asanteni kwa sapoti yenu. Imekuja peke yake, okay. Haijakuja peke yake, imekuja na kamba yake ya kucharge, kamba ya kucharge. Imekuja na nani ya kuhenga, sijui wanaitagaje, na imekuja na hii kitu kama unataka kuhenga, kama unataka kuhenga, kwa sababu hiyo kitu hapo hakuna. Hii unaishikanisha hapa. Okay, first thing ni hivi, first thing yeah, hii inakuja hivi. Yes. Kisha hapa ndio panakamata kwenye simu, panakamata kwenye simu. Kisha hapa kwenye simu ama kwenye kamera, hapa juu sasa ndio panaendana na hapa, tunaingiza hivi hapa juu, kisha hii inakamata kwenye simu au kamera hii first. Kisha mnaona jinsi inafanya. Haya, ngoja nilete nani, tujaribu, subiri nilete kitu ya hii na tusogeze kamera kwa karibu, kwa sababu huku iko mbali. Nawaza nini iko mbali, sogeza hapa kwa karibu. Hivi. Oh, God. Yes. Hii kitu ni ya kubana simu. Hii kitu ni ya kubana simu, lakini hakuna, sina phone ingine kwa hapa karibu. Phone ingine iko juu, ningewaonesha jinsi ya kuhenga kwa sababu ya ningewaonesha jinsi ya kuhenga hii kitu, Yes. Yes, yeah. Yes, ni kisha ni hapa. Yeah, unalegeza kusema unatia like this, unatia phone. Ukishatia kama hivi, phone iko hapa, phone iko hapa, kisha hii aka kakitu aka kanaingia kwenye simu like this. So phone si iko hapa like this, phone tuseme ni hii. Okay. Kisha hii inaingia kwa ndani hivi, unaona, inaingia kwa ndani, kisha unawasha light, inakuwa ina shine, ina shine. Haya, ni hivyo tu, sina simu nyingine kwa karibu ningewaonesha. Nashukuru. Unaona hii ni kubwa zaidi, niko na zingine light lakini ni ndogo ndogo, lakini hii ni kubwa kubwa zaidi. Nakushukuru kipenzi, nakushukuru kwa kunijali. Okay. Yes. Yes, yes, yes. Haya, sina mengi zaidi ya kuzungumza. I hope nimemaliza. Nimemaliza. Muwe na jioni njema. Hapa tuko na muda wa saa 1 usiku. Ya, mimi bado ningali kwenye swaumu, naendelea na swaumu. Wengine leo wamefungua, lakini mimi bado nafunga. Nabidi niende niandae iftari yangu ambayo nitafuturu, nipige chai, iftari kimo ndani, nipige chai ya boxi sikahitaji. Acha tu niweke vitu yangu hivi. Vitu yangu ikae tu hivi, sitaki mambo mengi, sitaki mambo mengi. Haya, kuna kitu kingine nilikuwa nataka kuzungumza. Hai, hizi microphone zinasumbua, kapasite zayo zinashindana. Hii ni nzuri, na kama mtu unataka kununua unanunua hii. Hii ni nzuri kwa sababu kapasite yake ni kubwa. Ya hii nyingine kapasite yake ni ndogo, ni ndogo sana, hata tachi yake haiko ina tachi sana, kanaanguka anguka, haiko strong kama hii, haiko strong kama hii, lakini hakuna choice. Yeah, but this one is the best. Hii ni the best kabisa. Yeah, naipenda, inakamata masauti vizuri vizuri, haina shida hata moja, haina shida hata moja ya. Lakini hii sometime unakutana kamesha jizima, hauelewi, but ni vizuri hata kama inazima, lakini niko na ya kuexchange, hakuna tatizo. Haya, Nimemaliza niliyotaka kushare na nyinyi ndugu zangu wapendwa wangu, sina mengi zaidi ya haya niliyowashukuru hapa. Kitu nitapenda tena kuwaambia tuwe pamoja tena, insha Allah, insha Allah. Na waacheni na asanteni, asanteni kwa kuochi. Nimekonda, Ramadhani imenikondesha. Hii nguo ilikuwa inanienea sawa sawa, lakini saa hii inakuwa inateremka. Nimekonda kuchia mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini alhamdulillah hakuna asiyopenda kupunguza mwili. Haya, muwe na siku njema, nawapenda sana. Msisahau ku like, comment and subscribe for our channel and to tell me something if I do something wrong, if I do something bad. Chochote naweza kuwa nimekosea, mnaweza mkanielekeza kuwa nafanya hivi, kuwa nafanya hivi, lakini channel yangu sio ya hivi vitu. Hivi vingine nazungumzia tu. Channel yangu ni ya mambo ya biashara ya chakula kama kawaida, jinsi mnavyojua: sambusa, vitumbua mchele, mandazi, kalimati, bajia na duka letu huko la Swahili Market. Mengine tu ni kuongezea kuona maisha yetu jinsi tunavyoishi, kama ni magumu ama ni mepesi, na tuyazoee hivyo hivyo yalivyo. Haya, muwe na jioni njema. Bye.